Lakini kitu cha nane, usitumie ndugu, jamaa au marafiki kupata msaada wote. Usitumie ndugu, jamaa, marafiki kutaka kusuluhisha ndoa yako au mahusiano yako. Ndugu yangu, hao ndugu, jamaa, marafiki unasambaza siri za maisha yako. Hao watu ndo watakutangaza, watakunena vibaya, lakini pia mtaanza ugomvi na kutoelewana. Itakuwa ni kama unaenda polisi. Cha saba na cha mwisho, cha tisa, tafuta ushauri wa wataalamu. Unaweza unitafute mimi au kama si mimi basi mtu yeyote mtaalamu. Hiyo itakusaidia kuliko kutafuta watu ambao wana utaalamu juu ya mahusiano, wataharibu tena ndoa yako. Tengeneza maisha ambayo unapata elimu stahiki itakayojenga badala ya kubomoa. Kuna watu kwa sababu ya ushauri wa watu tumeharibu badala ya kujenga. Angalia mtu anayekupa ushauri anauelewa kiasi gani